Mkurugenzi Mkuu Shirika la Bandari. Leo hii tuna faraja kubwa kushiriki pamoja katika hafla hii na wenzetu wa Zanzibar Multipurpose Terminal ambao ni uendeshaji wa bandari yetu hii ya Malindi, bandari ya mizigo upande wa bandari ya makontena pamoja na mizigo ya kichele. Leo hii tumefarijika kuwa na wao katika mafunzo yaliyofanyika takriban miezi 6 ya wanafunzi wa heavy duty equipment ama tunaita vifaa vya operation ya bandari, ikiwemo mafunzo yao yalijumlisha operation ya mafunzo ya vifaa vya mobile harbor crane ama crane za kushushia mizigo, Reach Stacker yani vyombo vya kubebea makontena pamoja na equipment nyingine ambazo za zana nzito. Tafrija hii ilijumlisha mafunzo yaliyofanyika kwa takriban wanafunzi 41 ambao 18 kati yao ni wanafunzi wapya ambao watapata nafasi ya ajira ambao ni miongoni mwa maslahi ama mategemeo ya kutengeneza nafasi za ajira kwa uwekezaji huu uliofanyika ndani ya bandari hii, pamoja na wanafunzi 23 ambao ni wafanyakazi na watendaji ambao wako tayari ndani ya shirika la bandari na ni staff wa operation. Mafunzo haya ni mwendelezo wa huduma mbalimbali ambazo ziko kimkataba baina ya serikali pamoja na kampuni binafsi kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha ufanisi na kufikia kama tulivyoona wiki iliyopita tulipokea vyombo vipya vya zana nzito kwa ajili ya kuboresha ufanisi wa kutoa huduma za operation, na leo hii tumekamilisha mafunzo ya wanafunzi hao ambao watakuwa watendaji watusaidia sasa kufikia lengo lile la kutoa huduma masaa 24, kwani tutakuwa tuna watendaji wa kutosheleza, tutakuwa hatuna ulazima mtendaji mmoja kuingia shift zaidi ya moja. Kama tunavyoelewa zana hizi nzito zinadili na mizigo mizito pia, na kwa ajili ya kulinda usalama na kuhakikisha tunafikia ufanisi.
So my name is Nicolas Escalin, I'm the CEO of Zanzibar Multipurpose Terminal. Today is the graduation ceremony for new operators. It's very important for us to train people because we trust in people, we empower people, and this is key in our operation to have efficiency. So today we have officially appointed new Reach Stacker operator and mobile harbor crane operator, allowing us to work 24 hours, 7 days a week, non-stop, continuously with the two cranes.